Habari kamili.
Habari za wakati huu, karibu katika Wasafi Habari Jumatatu ya leo Septemba 13, na tulionayo asubuhi hii ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Kilosa mkoani Morogoro na kusema kuwa ameridhishwa na hatua iliyofikiwa ya ujenzi huo. Serikali imetoa kiasi cha fedha shilingi bilioni 27 mkoani Geita kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na madawati ya shule za msingi na sekondari mkoani humo. Na katika habari za mataifa mbalimbali asubuhi hii ya leo, matumizi ya dawa za kulevya aina ya cocaine yametajwa kuwa ni miongoni mwa mambo yanayoikabili baadhi ya jamii kule nchini Uingereza na kuongezeka kwa asilimia 300 wakati huu wa maambukizi ya virusi vya korona. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Kilosa mkoani Morogoro na kusema kuwa ameridhishwa na hatua iliyofikiwa ya ujenzi huo. Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati akikagua maendeleo ya ujenzi huo wa mradi katika kituo cha Kwala kilichopo mkoani Pwani ambacho kinatumika kama kituo kikuu cha kufanya matengenezo makubwa ya mabehewa na injini za treni.
Kuanzia Pugu kuja huku, kwa kweli nimeridhika, nimetembea vizuri mpaka hapa Kwala. Tumeona vituo vyote vya abiria vimejengwa maeneo yote kutoka pale Pugu. Hapa Kwala sasa ni kama anavyosema mkurugenzi, ndio itakuwa makao makuu ya matengenezo na kupishanisha treni, kwa maana unaweza kuziegesha pembeni ukaacha njia inafanya kazi kama hivyo. Matengenezo yote yatafanywa hapa na ujenzi, na amesema 97%, na kwa hali tuliyoiona kufikia hatua hii na hasa kwenye kituo hiki, tunaamini kazi hii itakamilika. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amedhamiria kukamilisha miradi hii ikamilike kwa 100%, na hakuna shida, mkandarasi atakuwa analipwa kila hatua baada ya kumaliza certificate.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amewasihi wafanyakazi wa mradi huo kufanya kazi kwa ufanisi, kwani lengo la serikali ni kufikisha mradi huo katika mikoa ya Mwanza, Kigoma, Katavi na bandari ya Kalema. Ameongeza kuwa kukamilika kwa mradi huo kutaongeza ufanisi wa usafirishaji wa abiria na mizigo yao kwa kupunguza muda wa safari kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na Mwanza. Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa amesema hadi kufikia mwezi wa 8 mwaka huu ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro ulikuwa umefikia asilimia 93 na kwamba ujenzi wa kipande cha pili cha mradi huo kinachoanzia Morogoro hadi Makutopora Singida ulikuwa umefikia asilimia 70.11. Amesema SGR ikikamilika itachochea mipango ya serikali ya awamu ya 6 katika kutekeleza sera ya viwanda na kuifikisha Tanzania kwenye uchumi wa kati wa juu ifikapo mwaka 2025. Geita. Serikali imetoa kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 27 mkoani Geita kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na madawati ya shule za msingi na sekondari mkoani humo ili kukabiliana na changamoto katika sekta ya elimu ikiwemo upungufu wa madarasa hayo. Mkuu wa mkoa wa Geita Bi Rosemary Senyamule amebainisha hayo wakati wa sherehe ya kumaliza elimu ya msingi kwa shule ya msingi ya Royal Family kwa darasa la 7 iliyofanyika hivi karibuni na ambapo shule hiyo ikiwa inaongoza kimkoa na kushika nafasi ya 22 kitaifa, na kusema kuwa serikali imetoa fedha hizo ili kupunguza changamoto ya madarasa na madawati na kwamba mchango huo wa sekta binafsi bado unahitajika kwa asilimia kubwa.
Kuna upungufu mkubwa wa madarasa kati ya mikoa inayoongoza kwa upungufu na Geita ni mojawapo. Mpaka sasa naongea tuna upungufu wa madarasa zaidi ya 13,000. Sasa ukiona watu wameshajenga hivi unasema lo, madarasa 12 naenda kuyapunguza, maana kuna wanafunzi watatoka shule zile watakuja kusoma Royal Family. Kwa hiyo pia tunaona kwetu sisi ni mchango. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anajua shida tulionayo kwenye elimu. Mwaka huu mkoa wa Geita umepewa hela ambayo haijawahi kutokea kwenye upande wa elimu ili kuweza kupunguza tatizo la elimu. Tumepewa shilingi bilioni 27 kwa ajili ya miundombinu tu ya madarasa, ni vyoo na vitu vingine.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule hiyo ya Royal Family ambayo imekuwa kinara kwa kuletea heshima mkoa huo kwa kuongoza mara zote, Injinia Lazaro Philip anaeleza namna ambavyo wamekuwa wakitilia mkazo juhudi mbalimbali ambazo sekta binafsi imekuwa ikiunga mkono serikali na hasa katika kukuza uchumi wa viwanda.
Tunao walimu wa kutosha ambao wamebobea na wamejitoa kwa ajili ya kazi hii kama ambavyo tumekuwa tukifanya primary. Kwa nini tumeamua kuja huku baada ya kuwa tumeanza primary? Sababu yetu ya kwanza kubwa ni kuitikia kwa vitendo sera ya nchi ya uchumi wa viwanda ambayo inataka ifikapo 2025 tufike kwenye uchumi wa kati. Sasa kwa sababu hiyo, Royal Family tunatekeleza kwa vitendo dhamira hiyo njema ya serikali, toa elimu, lakini pia kwa kuwaendeleza wale wanafunzi ambao tumewajengea misingi kutokea shule ya msingi na wale ambao watatoka kwenye mashule mengine kuja kufanya kazi na sisi ili wayaishi yale ambayo wametamani kuyaishi na kufikia maisha yao ya full potential.
Nao baadhi ya wanafunzi waliohitimu elimu ya msingi katika shule hiyo akiwemo Eric Colonel na Jennifer Christopher wakaelezea furaha na matarajio yao baada ya kuhitimu elimu hiyo na sherehe yao ya hivi karibuni.
Nawashauri wazazi ambao wanapenda kuwakatisha masomo watoto wao waache na wapeleke shule ili wapate elimu.
Mimi ni binti, nawashauri wasichana wenzangu wasijidharau kwa sababu tu wako wanasoma na wavulana. Hata kama wakienda shule za mchanganyiko wajitahidi, kwa kuwa na wenyewe wanaweza kuwazidi wavulana. Nimejipanga na nitamwomba Mungu na nina imani nitashinda kila changamoto itakayonipitia.
Kila la heri kwa watoto hao ambao wamehitimu masomo yao ya elimu ya msingi na mitihani yao wiki iliyopita, lakini pia wakitegemea kufanya vizuri katika matokeo ya mitihani yao. Na sasa tuelekee kule mkoani Mbeya. Kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Luteni Josephine Mwambashi amewataka wananchi wa kijiji cha Mpata kata ya Mpata wilayani Rungwe mkoani Mbeya kuhakikisha wanatunza vyanzo vya maji na miundombinu ya mradi wa maji ya Mpata kijijini hapo. Mwambashi ametoa maagizo hayo wakati akizindua rasmi mradi huo wa maji uliojengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 200,400,000.
Ni lazima tujihakikishie kama kweli wale waliokuwa wanasimamia mradi huu walikuwa wazalendo kusimamia mradi kwa haki, tukiangalia gharama ya mradi uliotumia, kuangalia na mradi wenyewe jinsi ulivyo. Lakini kwa ujumla wasimamiaji wamekuwa wazalendo, wamesimamia mradi vizuri na hatimaye wananchi tunapata huduma ya maji. Sisi wananchi wenyewe tuendelee kuwa walinzi wa kutunza vyanzo vya maji na miundombinu yote ya maji, ikiwa ni pamoja na mabomba, tenki letu hili ambalo linatusambazia maji na miundombinu nyingine, kwa sababu tunajua huduma ya maji ni huduma muhimu sana.
Na kiongozi huyo wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Luteni Josephine Mwambashi akizungumzia hilo. Lakini mradi huo wa maji wa Mpata ulianza kutekelezwa mwezi Aprili 2019 na kumalizika mwezi wa 9 mwaka huo huo, ukijumuisha tanki la maji lenye ujazo wa lita 75,000 pamoja na vituo vya kuchotea maji katika kijiji hicho. Katika hatua nyingine, Mwambashi amezindua mradi wa ufugaji samaki wa Rahabu Fish Farm katika kijiji cha Kikota wilayani Rungwe uliojengwa kwa shilingi milioni 184.6 ukiwa na ukubwa wa mita 2420 wenye mabwawa 22 yaliyopandikizwa samaki 22,000 na kuzalisha tani 4.8 za samaki kwa mwaka. Na sasa ni katika habari za mataifa mbalimbali. London. Matumizi ya dawa za kulevya aina ya kokaini yametajwa kuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakikumba tabaka ama jamii ya watu nchini Uingereza na kuongezeka kwa 300% wakati huu wa maambukizi ya virusi vya korona. Gazeti la Uingereza la Daily Mail limewanukuu wataalamu wa afya nchini humo wakitahadharisha kuwa mitandao ya kijamii imewarahisishia wanaofanya magendo ya mihadarati hiyo kama kazi ya kufikisha kokaini majumbani. Mkurugenzi wa kituo cha kuwahudumia waathiriwa wa dawa za kulevya nchini humo ametahadharisha kuwa mitandao ya kijamii imewarahisishia wananchi walio wengi kuwapata wauzaji wa dawa hizo za kulevya na kuyafikisha hadi kwenye majumba yao, ambapo sasa idadi ya watu wanaotumia mihadarati imetajwa kuongezeka kuliko hapo awali. Na hatimaye Khartoum. Jeshi la Sudan limetoa taarifa ya kukanusha kuwepo jitihada za aina yoyote za kufanya mapinduzi nchini humo. Jeshi hilo la Sudan Jumapili ya jana limekabidhisha taarifa iliyotangazwa na baadhi ya vyombo vya habari ya kwamba wanajeshi wa nchi hiyo walikuwa wakifuatilia jitihada za kufanya mapinduzi huko Sudan, na kwamba mara nyingine tena limetangaza kuheshimu na kufungamana na wajibu wake wa kuilinda nchi na serikali yake ya mpito kwa ujumla. Taarifa zilizotolewa kwenye tovuti mbalimbali za habari za Sudan.
Na katika mitandao ya kijamii zimeeleza kuwa jeshi la Sudan limegundua njama zilizopangwa za kufanyika kwa mapinduzi nchini humo. Mwisho wa habari asubuhi hii kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Lakini usiache kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram Wasafi FM na kwenye YouTube channel yetu Wasafi Media. Mimi ni Mustafa Musa, endelea kusikiliza Good Morning, habari ya asubuhi.